Nataka nizungumze na wanawake wote na mabinti jamani. Usichekee swala zima la PID. PID inaweza kusababishia ugumba, usiweze kupata ujauzito, na pia kwa wale ambao wanatokwa na uchafu sehemu za siri, kuna wale ambao wanapata miwasho, fungus, wanaopata masuala ya uvimbe. Jamani, swala la uvimbe, hakikisha unatibu uvimbe ipasavyo. Kwa sababu gani? Ukienda unapewa dawa, unatumia, ule uvimbe hauishi ila bali yale maumivu ndio yanayopungua. Alafu utakaa utaenda kucheki tena, watakwambia bado uvimbe umeongezeka, watakwambia ufanyie operation. Ukifanyia upasuaji, basi kinachofuata pale ni kuweza aidha kizazi kizima kitolewe au uvimbe utolewe, lakini lile changamoto au mzizi wa ile changamoto haijatolewa. Kwa hiyo unakaa tena ndani ya mwaka mwingine unaambiwa una uvimbe tena. Kwa hiyo unatakiwa utibu uvimbe kuanzia ule mzizi wa uvimbe. Na sisi tuna suluhisho zuri sana kwa ajili ya hiyo. Na kuna wale ambao wanashindwa kubeba ujauzito kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Kuna wale ambao wanabeba ujauzito lakini mimba zinaharibika au mimba inatoka baada ya kufika muda fulani. Pia suluhisho lenu tunalo, mnakaribishwa sana. Karibuni Diana Uzazi ili muweze kujipatia suluhisho zuri na jema sana. Hakikisha unatibu afya yako ipasavyo. Tupigie kwa namba zetu hizo hapo chini au tumie ujumbe mfupi kupitia.